Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ikiwa kuna mwanasiasa mwenye amejionea makubwa ni kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga baada ya kurushwa chini ya gari. Na katika kada hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi Raila amerushwa chini ya gari, sababu ni zipi, hayo yote ndiyo tunaenda kuchanganua. Lakini kabla tuzame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda na kuomba kiheshima ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa wewe ni mgeni, na kuomba tu usisahau kusubscribe. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Without wasting your time, back to today's analysis. Raila Odinga amerushwa chini ya gari kivipi? Baada ya Raila Odinga kutoa tangazo hili, tusikize kwanza.
Kwa sababu mimi nimependekeza ya kwamba tunataka kila kaunti ilete watu 40 40 kutoka kila kaunti, na tuanze hii mazungumzo mwezi ujao. Hii ni pendekezo yangu, kwa maana ili tuzungumze shida ni iko wapi. Hatutaki kwenda kwa uchaguzi wa 2027 na hasira mingi zaidi.
Baada ya Raila kupendekeza kwamba watu wachaguliwe kutoka kaunti mbalimbali humu nchini, watu 40, ili tuwe katika mazungumzo ili kusuluhisha shida ambazo zinawakumba Wakenya. Sasa mrengo wa upinzani umekataa kabisa. Eugene Wamalwa ni kiongozi wa chama cha DAP Kenya, akiwa na viongozi wengine katika ziara rasmi ya siasa katika kaunti ya Kiambu, aliweza kusimama na kumrusha Raila Odinga chini ya gari kwa kusema ya kwamba aende kabisa na mazungumzo yake. Tusikize.
Bwana Raila, tell it to the boss bwana, hiyo mambo yako conclave kwa ndani kabisa. Tunataka haki kwa vijana waliouawa, tunataka ufisadi ukome, otherwise nasema Ruto must sema haki ya Mungu. Sasa saizi Bwana Raila, Bwana Ruto, mnashika kirudi Bomas kufanya nini tena? You do the right thing. Mambo ya mazungumzo, mambo ya conclave hatutaki. Kwani tunaenda conclave, sisi tunataka pop.
Sauti hiyo ni ya Eugene Wamalwa, amesema ya kwamba mazungumzo hawataki, Raila aende apotee kabisa na mazungumzo yake. Kile wanahitaji ni haki kwa vijana na familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao kupitia maandamano, na kile wanahitaji ni ufisadi kukomeshwa humu nchini. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Eugene Wamalwa's sentiments politically. Matamshi ya Wamalwa yanamaanisha nini? Point number 1. Opposition is not ready for any dialogue until 2027. Mrengo wa upinzani vile wanaonekana wanazungumza. Huyu ni Eugene Wamalwa, Dr. Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Rigathi Gachagua na wengine hawataki mambo ya mazungumzo. Wako na slogan moja tu ya kuhakikisha kwamba wamechukua uongozi in the next general elections 2027, na hawako tayari kukutana kwa mazungumzo vile wanazungumza mahali popote waendapo, kwa sababu hawaoni kwamba yale ambayo wanataka yaweze kutatuliwa yanaweza kutatuliwa kwa meza, kwa mazungumzo, kulingana na mrengo huo wa upinzani. Licha ya baadhi ya viongozi wa makanisa kuomba mazungumzo kufanywa ili kuhakikisha ya kwamba utulivu, amani imetanda humu nchini. Kumaanisha mrengo wa upinzani hawatakuwa kwa mazungumzo na wamefutilia mbali, hawawezi kukubali. Point number 2, matamshi haya ya Wamalwa yanamaanisha nini? Wanafungia Raila Odinga milango ya mazungumzo. Raila Odinga ako na historia yake binafsi. Kulingana na historia yake, aliweza kusalimiana na mwenda zake mstaafu Rais Daniel Toroitich Arap Moi. Baada ya 1997 wakafanya kazi pamoja. Baadaye Kibaki wakasalimiana naye, wakaunda serikali ambayo ilikuwa inaitwa Coalition what? Serikali ya mseto, if I'm not wrong. Kwa wakati ule sikuwa mkubwa vile, kwa sababu 2007 nilikuwa primary, but naweza kumbuka historia kidogo. Waliweza kusalimiana wakatengeneza serikali ya mseto 2007, yes. Baadaye ni juzi tu 2017 waliweza kusalimiana na Uhuru Kenyatta wakatengeneza handshake, na 2022 2023 hapa Ruto na Raila wakatengeneza serikali jumuishi, broad-based government. Kwa hivyo Raila Odinga amekuwa akitumia nafasi ya kuhakikisha kwamba yeye ameingia serikalini. Ndio maana kuna baadhi ya wanasiasa wanasema ya kwamba yale ambayo yanastahili kuzingatiwa hayazingatiwi baada ya Raila yeye kuingia katika serikali na kusaidia watu wawili hapo watatu kuingia serikalini kuwa mawaziri. Sasa wanataka kumfungia milango ya mazungumzo kwa sababu ameonekana akiwatumia Wakenya vibaya. Ndio maana wanasema ya kwamba watahakikisha kwamba Raila hawezi kupata nafasi tena ya kuongoza mazungumzo, na hata mazungumzo hayo hayapo, hawatakubali kulingana na mrengo huu wa upinzani. What do you think? Tunastahili kuwa na mazungumzo mengine kabla ya 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufika hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda ambayo inastahili kutazamwa. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Naomba tukiheshima na asante, barikiwa kukutii ombi langu. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.